Wa sheria na TLS. Lakini kabla ya yote niseme tu jambo moja. Unajua Damaria, katika hii Tanganyika Law Society tunahitaji mtu ambaye atakuwa ni wa kusimamia vitu vya kisheria, lakini pia atusaidie sisi wa Tanzania kuelewa sheria, kwa sababu unajua Watanzania wengi hatuelewi sheria, na ndio maana tunaumizwa kwenye kila kona, kila engo si tunaumizwa. Lakini pia jambo jingine ni kwamba kwa sababu sasa hatujui sheria, hata zile haki zetu hatuwezi kuzijua, kwa sababu hatujui sheria na haki hatuwezi kuzijua. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta hata unachukuliwa na polisi, hujui kwamba hata kukaa zaidi ya masaa 24 kwenye kituo cha polisi nayo ni kinyume na sheria. Hujui kwamba labda ukiwa wewe ni the suspect, unatakiwa polisi kwanza akamilishe uchunguzi ndo aweze kukuaresti. Lakini unaweza ukachukuliwa ukapelekwa kituo cha polisi ukakaa wiki ukafanya hivyo ukarudi huku, wakija wakikukosa wanachukua labda mtoto wako ama wanamchukua mke wako ambaye kwanza hahusiki hata na kosa lenyewe, na unakuta hata kosa lenyewe ni tuhuma tu. Sasa kwa sababu hatujui hizi sheria, basi hii Tanganyika Law Society tunahitaji mtu ambaye anaweza kutusaidia, tusaidie kwanza kuzijua sheria. Tukizijua sheria tutajua haki zetu, na tukishajua haki zetu tutajua namna ya kupambana. Sio kila kitu tunaamini kwamba sisi kila kitu tunachopewa tunaona kama ni hisani, kwamba hiki ni kama kilikuwa hakistahili hivi. Sasa unapewa na yule anayekupa hicho kitu ni haki yako, lakini kinapokuja kwako anakuonesha kwamba bila yeye usingepewa. Yaani anataka sasa umwabudu yeye, kwamba amekupa iliyokuwa haki yako, kwa sababu hujui sheria na hujui kwamba hiyo ni haki yako. Cha kwanza hicho. Lakini pia hawa watu wanaochaguliwa, kwa mfano huyu ndugu yetu Mwabukusi ambaye sasa tunamshukuru Mungu kwamba amepata tiketi, kwamba alishinda ile kesi, kwamba akienda kama atafanikiwa kushinda, asiwe kama hawa watu kwenye hizi trade union tunazoziona hapa labda ya CWT, mtu anakuwa pale anakuwa naye kama ni sehemu ya tawala, anakuwa yeye anajijengea, yani anaenda pale kujenga uwezo wake wa kuwa privileged kutokana na utawala. Sasa tunahitaji mtu atakayekaa pale asimezwe, atusaidie sisi watu wa chini ambao siku zote tunakuwa tukihangaika, na hata wakati mwingine awe na sauti, awe aseme kwamba hii hapana, hii iko hivi na hii ni nyeusi, hii ni nyekundu. Na wananchi ama nyie wa Tanzania ambao viwango vyenu vya kuelewa mambo haya ni vidogo, hiki kiko hivi, hii ni A, hii ni B, hii ni Z. Sasa sio kwamba wale watawala wakisema kwamba hii ni A na yeye anasema hii ni A na ili hali tunaiona hii ni B. Mi nafikiri hilo ni jambo mojawapo ambalo atatusaidia, lakini pia hata hii mihimili tulionayo ajaribu hata yeye kusaidia kwamba mihimili hii inatakiwa ifanye kazi kwa kiwango hiki. Tunao muhimili wa judiciary hapa wa mahakama ambao wakati mwingine Damaria kwa kiwango kikubwa ni watu tu hatujui haki za watu zinapotelea mahakamani. Yaani unafika huko unaona ni maajabu matupu. Ukifika huko unaamini kwamba unaenda kupata haki, haki yako inaenda inapotelea hapo. Lakini pia hata ukiangalia huko juu huko wanaojifanya wanatunga sheria, kuna watu mle ambao nao kabisa hata kisheria tu hawamo mle. Sasa leo wanatutungia sheria sisi tuzitumie, na ilhali wenyewe walioko mle kwanza wako mle kinyume na hizo sheria zenyewe. Sasa unataka ututungie sheria, sheria iliyotungwa katika uharamu sisi tuitumie. Tunaitumiaje hiyo sheria? Maana yake hata sisi tunatakiwa kuivunja, maana hiyo sheria yenyewe kuna kwenye huo muhimili unaotakiwa kutunga sheria, kuna watu waliomo mle kinyume kwanza na katiba yetu, lakini ni kinyume na sheria zetu. Sasa unatutungia sheria, sisi tunaitumia hiyo sheria kwa ajili ya nini? Tunaitumiaje hiyo sheria? Mimi nafikiri pia watusaidie kwamba hii mihimili wajaribu kuionyesha kwamba hii mihimili mitatu kuna ile check and balance. Ni lazima hivyo vitu vifanyike hivyo, sio kwa sababu hii mihimili inategemea hii executive, inakuwa sasa yote inaegemea huko, inaegemea huko, inaegemea huko. Sasa ikishaegemea huko, sisi hapa tunapoteza zilizo haki zetu kwa sababu hamna wa kututetea tena. Kwa hiyo hii Tanganyika Law Society ni wajibu wake sasa kutusaidia sisi angalau hata tujue sheria ili tuweze kujipambania. Ninakushukuru sana, naomba niwe na machache, siku nyingine nitachangia. Asanteni sana.